Na Yohana walikuwa wakikwea kwenda hekaluni saa za kusali zilipofika yapata saa 9, na pale kwenye mlango wa hekalu kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa hawezi, kilema. Alikuwa akiomba. Alipowaona Petro na Yohana, alitarajia kupata kitu kutoka kwao, akaomba mali na fedha. Ndipo Petro na Yohana wakamwambia, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia katika hekalu akirukaruka na kumsifu Mungu. Neno la Mungu linasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Je, kwa nini unafadhaika? Mungu wetu wa mbinguni anaweza kutenda mambo yote. Anaweza kuumba pasipo na kitu. Anauliza, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Mtumaini Mungu. Yesu anaweza. Mwamini yeye, atakutendea. Bwana akubariki.